Akizungumza huko Haunga katika hafla ya matanga kwenye kaunti ndogo ya Mumias Mashariki, gavana huyo alizua wasiwasi kuhusu visa vya kuporomoka kwa udongo vilivyochochewa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha, ambayo tayari imesababisha hasara kubwa. Agizo lake linakuja siku moja baada ya kisa cha kusikitisha katika soko la Bushiri eneo la Navakholo mnamo Jumanne, ambapo vijana wawili walipoteza maisha na wengine kujeruhiwa wakati choo cha shimo kilichokuwa wakijenga kutumbukia kutokana na udongo usiodhibiti na ulionyeshewa na mvua.
Tumekuwa pia na visa mbalimbali za ajali ambayo inatokana na uchimbaji migoti na pia wale ambao wanachimba choo kwa muhula huu wa mvua. Ningependa kuchukua nafasi hii kuambia watu wetu wa kwamba tuweze kusimamisha mambo ya uchimbaji migoti wakati huu wa mvua nyingi na pia uchimbaji wa choo. Jana tumepoteza ndugu wetu wawili pale Bushiri. Kifo chao kilitokana na kuporomoka kwa choo because the ground caved in, na hiyo ni mambo ambayo we can actually zuia vitu kama hizo ili tuweze kufanya shughuli hiyo after the long rains.
Wakati huo huo, Gavana Barasa ameeleza wasiwasi yake kuhusu kuzorota kwa hali ya usalama na kutoa wito kwa serikali ya kitaifa na mashirika ya usalama kuingilia kati haraka. Matamshi hayo yanafuatia mauaji ya kusikitisha ya mwalimu wa shule ya sekondari eneo hilo Adelaide Akinyi, ambaye alishambuliwa na kuuliwa wiki iliyopita na watu wasiojulikana.
We have a lot of insecurity, especially hapa Mumias East, Mumias West na Kakamega County kwa ujumla. Kifo cha Madam Roslida Akinyi ambacho kilitokea kule Ikero, we want to condemn in the strongest terms possible. Wale wahuni ambao walihusika, Madam DCC, you are here. Please, we want to get the bottom of everything ili wale ambao walihusika waweze kupewa adhabu.
Naibu wake Ayub Savula akiunga mkono usemi wa gavana na kuvitaka vyombo vya usalama kuongeza doria na uchunguzi ili kuwafikisha wahusika mbele ya sheria.
Na mama DCC uko hapa, tunaenda na wewe, tunaenda kwa region saa hii Kakamega, lazima tumalize uhalifu sehemu hizi, ndio hivyo. Hapa ni nyumbani kwa governor, deputy lazima ashikilie in charge, governor akihandle vitu kubwa na mimi na deal na vitu zingine, si ndio hivyo?
Naye naibu kamishona wa Mumias Mashariki Bi Beatrice Odira pia alitoa wito kwa wananchi kushirikiana na mamlaka kwa kutoa taarifa zinazoweza kusaidia katika uchunguzi unaoendelea.
Nataka kuwahimiza wale ambao wako na ujumbe kuhusu hawa suspects, mlete ujumbe kwa ofisi ili tuweze kukomesha huu uhalifu katika hili eneo.
Ajali za migodi zimezidi kushuhudiwa huku kaunti ya Kakamega ikirekodi zaidi ya vifo 60 tangu mwaka 2018. Kenya kwa jumla ikirekodi vifo zaidi ya 200 kwa kipindi cha miaka 14. Dunia mzima angalau kati ya vifo 20,000 na 80,000 zimeshuhudiwa kila mwaka. Sababu kuu ikiwa ni mporomoko wa udongo, kukosa hewa, kuharibika kwa vifaa na mafuriko. Nikiripotia mtazamo wa Dira Runinga ya Tandao, jina langu ni Marilyn Masika.